Na wakfu wa KCB umepeana msaada wa ufadhili wa elimu kwa wanafunzi 300 katika mpango wake wa mwaka wa masomo ya chuo kikuu. Wanafunzi hao wanajiunga na wengine 588 chini ya mpango huo wa wanafunzi ama ufadhili wa masomo wa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu na vyuo mbalimbali humu nchini. Wakfu wa KCB umewekeza kima cha shilingi milioni 100 kusaidia wanafunzi hao katika muda wote wa masomo yao katika vyuo vikuu vya Kenya, vyuo anuai na vyuo vya kiufundi au hata mafunzo ya ufundi stadi. Hatua hii itatoa ada ya masomo kwa kozi nzima na ushauri wa kawaida kwa usaidizi wa kisaikolojia katika kipindi chote cha masomo. Wanafunzi hao ni kundi la nne la programu hiyo iliyojaribiwa mwaka 2021 chini ya mpango wa kila mwaka ufadhili wa elimu wa KCB. Chini ya mpango huo, 10% ya fursa zimetengwa kwa watu wenye ulemavu na 50% za nafasi hizo kwa wasichana. Hii ni pamoja na wanafunzi waliokabiliwa na matatizo ya kifedha na kutokana na makaazi ya yatima na vile vile mila potovu za kitamaduni kama vile ukeketaji ama FGM, na pia kina mama, matineja na vile vile wanafunzi kutoka maeneo yenye viwango vya juu vya umaskini.
We have made significant strides through initiatives such as the 100% transition policy from primary to secondary, the competence-based curriculum, which emphasizes skills development and holistic learning, and the continued support to university and TVET education through the school-centered model. Aware that the government came up with what we call new university funding model. Through the model, the government has spent more than 40 billion Kenya shillings on first and second year students, both in private and public universities under this program.
It's important to note that we've supported 5,755 students, with 3,500 actively pursuing their education in various high schools countrywide. 5,013 bright, vulnerable, financially at risk of dropping out of school, 454 persons living with disability, 104 teenage mothers, 134 FGM champions, and 47 talented athletic students.
Waathiriwa wa dhuluma za kihistoria za ardhi huko Isiolo.